TikTok kule kupush kazi na nini na nini, kama ukiwa mvivu mvivu sana wao kuna shida kidogo. Kipi kimekupa nguvu mpaka umekuwa busy sana TikTok na kuona uko busy TikTok?
Unajua ni kujisimamia tu na kutambua kwamba ni nini unafanya kule.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Na kwa siku inaweza ikapita siku hujaingia TikTok?
Hapana. Au haipiti.
We, hatari sana.
Labda simu yangu imezima.
Labda simu ikizima. Okay, sawa. Ni mtandao gani ambao Jamila Dotto umekuwa na unaufuatilia zaidi? Yaani unatumika zaidi? Yaani uko huko sana.
Instagram.
Okay.
Ndio.
Uko
Ambao ni sana sana. So umeuliza mmoja.
Mmoja tu Instagram.
Instagram.
Okay.
Ndio.
Na unaonaje watu namna ambavyo wanakupokea? Ukiposti kitu chochote tu, huwa unaona nini kwa watu? Followers wako?
Huwa ni wanakuja kwa kasi.
Okay.
Hasa nikiweka kitu ambacho wanakipenda. Kwa mfano nikiposti ninaimba labda kipande cha nyimbo yangu.
Ndio.
Labda nyimbo fulani ambayo yani itawavutia. Yani kiukweli watu wananifuatilia sana.
Okay.
Hiyo nayo sio uongo, Ndio.
Inatia moyo.
Yani wananitia moyo na wananipa nguvu ya kuendelea kufanya vitu vingine vizuri zaidi.
Miongoni mwa message ambayo inajirudia rudia sana kwenye DM yako ni message zipi hasa ambazo zinajirudia rudia watu wakikutumia? Unaona kabisa hizi zinajirudia sana. Ni za aina gani? DM.
Ni za kutaka tu watu wanioe.
Yaani watu Ndo ni nyingi zaidi kuliko za huduma, yani watu kukupongeza huduma yako unachokifanya na nini, za kuoa, za kutaka kuolewa.
Mambo ya mahusiano tu. Yani ndo nyingi zaidi. Yani kwa kweli. Ndo zinajirudia rudia.
Unaishi nao vipi watu wa namna hii? Na meseji zao huwa unazijibu?
Kiukweli, mi meseji za namna hiyo wala hata huwa sihangaiki nazo wala.
Okay.
Yani mtu tu akishakuja kwamba yani kwanza mimi meseji ambazo ninapenda kujibu ni mtu ambaye yani aje yani ajitambulishe aseme shida yake ni gani, ndo mtu ambaye nitaendelea.
Oh, yes.
Lakini watu wengine wanakuja tu hello, mimi sijui nakuelewa sana wewe. Ni meseji za namna hiyo huwa
Okay. Yani tu mtu anaingia direct anakuelewa na anataka kukuoa.
ananielewa.
Okay.
Sijibu meseji za namna hiyo.
Sawa sawa. Kati ya
Japokuwa ni meseji nyingi ambazo pia watu wananipongeza, wanafurahia kazi yangu, ni nyingi, lakini meseji ambazo zinajirudia ni hizo.
Hizo za watu kutaka kukuoa.
Ni kulingana tu na hali tulionayo.
Tuna hali gani? Jamila, natamani kujua yani sisi tuko na hali gani? Ili tuweze kusaidiana.
Unajua,
Naam.
sijui nisema yani nitoke kwenye mada kidogo.
Okay, hamna shaka. Tuko live, tuko live.
Sijui ni kitu gani, ila nimegundua kwamba wanaume wengi wanapenda mwanamke anayeonekana sana kwenye TV.
Ndio.
Sijui wanaona kitu gani.
Okay. Famous. Wanapenda sana wanawake maarufu.
Yani sana.
Sana, okay. Wewe unapenda wanaume wa aina gani?
Ndio. Hapana.
Wewe
Hicho kitu ambacho hicho kitu ni majibu niko nayo, lakini Ndio, kwenye moyo wangu niko nayo, lakini
Okay, ndani ya moyo wako. Wewe umesema wanaume wengi wanapenda wanawake wanaoonekana. Na mimi nakuuliza kama mwanamke, nyinyi wanawake wengi mnapenda wanaume gani? Sisi tunapenda wanaonekana, tumekubali. Wewe Jamila unapenda mwanaume gani?
Unajua
Sio kwamba kumpenda mtu ndio kwamba tayari ndio utasema fulani wewe unapenda aina gani? Kimtazamo kama Jamila, kama mwanadamu.
Awe tuna hofu ya Mungu.
Hofu ya Mungu unaionea wapi? Huko sisi kwenye muonekano tunaona huyu kisu, kinanda. Hiyo hofu ya Mungu mimi ukiniangalia au ukimwangalia fulani utaiona vipi hiyo? Wewe unapenda mwanaume
Unajua sasa wanaume huwa ni tofauti na wanawake.
Okay.
Ndio.
Utofauti wake ukoje? Kwa mwanaume na mwanamke? Maana mimi sijui, natamani kuweza kujua.